Naam, nilikuwa namaliza kicheko. Karibu sana mtazamaji na shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Nimependa sana Mkenya huyo wa mwisho akitetea sana wanaume pale, anasema kwamba pia wanawake maadili amezorota kidogo. Anasema makahaba wengi ni wa kike na wanaambukiza wale wa kiume. Na mwelekezi wangu Raul anaambia wako kazi bwana. Haya, tutajua kama ni kazi ama ni maadili kudorora. Na nataka nikushirikishe katika mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter nimekuuliza, je, unadhani maadili miongoni mwa wanaume yamedorora zaidi kuliko ya wanawake? Je, unadhani maadili miongoni mwa wanaume yamedorora zaidi kuliko ya wanawake? Katika Twitter jibu ndio au la, ama kama inategemea na maelezo yako tupatie at Lofty Matambo, at KTN News, at Brand Dan Mgera. Mbili tatu hapa nitazisoma haraka upesi katika Twitter. Ya kwanza ya nani yake MAG Agufana anasema, "What do you mean on grading system?" Ni kama namjibu mwenzake hapa, "We know boys rely more on cheating than girls, period." Shamaliza huyo. Anasema udanganyifu umenoga sana miongoni mwa vijana. James Kihara Macha anasema ukweli, maanake wanaume huwa wanakuwa vichaa na wanawake wanazaa wazaa tu kwa society. Sielewelewi, sijui vichaa wa aina gani, vichaa kwamba wanachangamkia maisha ama ni vipi? Aya, Brian Kimutai anasema yategemea malezi ya mtoto Lofty. Santa sana. Nyingine ya nani hapa? Nyingine ni ya Vincent Turo. Vincent Turo anasema one grading system was used across all subjects, condemning one group of candidates to mass failure. Boy child, ni kama anatetea mtoto wa kiume, anasema anaonewa bwana, kila mtu mtihani ulisahihishwa vilivyo. Wawiru Kimani, asante pia, anasema la hasha, uaminifu utalingana na vile mtoto anavyofunzwa na wazazi, sio jambo la jinsia. Mada ni jinsia na maadili. Ya mwisho ni ya Bernard Moroti, anasema watoto ni watoto bwana, though boys will be boys, naturally they're naughty. Hey, haya sema vijana huwa na janja janja nyingi za hapa na pale na majamba keke, kwa hivyo huwa kidogo wanakwenda mkono kushoto, mabinti mkono kulia. Na asante sana, na hapo hapo nakupeleka katika kitengo cha la kujuzwa, upembe wa la kujuzwa, uweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na mtihani wa mwaka 2016 ili tuweze kupata mtazamo zaidi. Mabinti wanang'aa zaidi hapa katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Jina la wanafunzi ni hili, alafu hapa ni shule. Maina Bernard Mwangi, huyu ni mvulana Nairobi School. Huyu mwingine ni Joyce Wamboi kutoka Alliance Girls. Aoko Benedetta, huyo pia ni binti Girls. Sharon Chebet, Alliance Girls. Muringa Veronica Wairimu, huyo vile vile ni wa The Kenya High, pia ni ya wasichana ile shule. Kalia Kimurgo, huyo ni wa Moi High School Kabarak. Kuna Maranga Naomi, binti yule kutoka Kenya High, shule ya mabinti. Shalom Nthenya Mulinge vile vile ni wa Kenya High ya mabinti. Kelly Faith, shule ya mabinti ile Kenya High. Alafu nambari 10 ni Wamalwa Angela Nelima, binti huyo Loreto High School Limuru. Wako 20. Awori Cheryl vile vile ni binti Alliance Girls. Kuna Mudhini Brian Kaindi, huyu ni Alliance Boys. Kuna Ondieki Mora Angela Melody, huyu ni Alliance. Majina manne, sijui ni kwa nini pale Alliance Girls. Chemutai Miriam vile vile utajiri wa majina Alliance Girls. Otieno Lin Esther Akoth Utajiju Alliance Girls. Santa. Nambari 16 ni ya Quincy Wanjau, huyu ni jamaa huyu Mango High. Lokwe Chepkemei Phoebe Alliance Girls, huyu ni Manga Roda Kendi binti huyu. Endisa Euro binti Kenya High. Chepkoech Immaculate binti. Wacha nikuonyeshe sasa katika utathmini wa haraka haraka katika idadi hii. Wavulana asilimia walikuwa wanne katika ile idadi ya 20 ambayo moja kwa moja inaashiria kwamba ni asilimia 20. Wasichana waliong'aa katika idadi hiyo ya 20 bora asilimia 80, 16. Jibu unalo wewe. Tutajua kwa nini ikafanyika kwa namna hii. Mwisho kabisa katika orodha yangu hii ya la kujuzwa, tuone hii orodha ya ajabu. Kuna orodha ambayo ilitolewa na baraza la mitihani baadaye, baada ya siku mbili baada ya mtihani kutoka, na ikaonyesha jinsi shule zilivyokuwa zinang'aa na kukwangura A karibu 200, alafu mwaka huu 2016 zingine zina 0, 2, 1 na kadhalika. Shule ya Alliance Boys mwaka juzi 2015 ilikuwa na A 207.
Mwaka jana, naam, hapa inafaa kuwa mwaka 2016, samahani, mwaka 2016 14. Moi Kabarak 202 ikapata 2. Maseno 137 ikapata 0. Utumishi Academy ilikuwa na 91A mwaka juzi, mwaka jana moja peke yake. Mang'u ni ya wavulana hii 90 ikapata 3. Mbele kidogo kuna zingine 5 hapa zikamilishe idadi ya 10. Sunshine ya wavulana 76A ikapata 0 mwaka jana. St Joseph's Kitale ni ya wavulana 71A ikapata 0. Kapsabet Boys 71A mwaka juzi, mwaka jana 2 peke yake. Maranda 68 mwaka juzi ilipata 2 pekee mwaka jana. Lenana vilevile ni ya wavulana ilipata A60 mwaka juzi, mwaka jana 2016 A2 pekee. Hizi zote 10 ambazo tunaita orodha ya aibu zilikuwa shule za wavulana. Kuonekana basi labda walikuwa wanatuhadaa jamaa ile miaka mingine, sijui. Hapo hapo wacha nirudi kwa wageni wangu wataweza kuyachambua na kuweza kuona iwapo mambo yalikuwa hivyo. Wageni wangu, kumbuka nikukumbushe tu ambao ulikuwa nao, mmoja ni mmoja ambaye tulikuwa naye hapa, wageni wetu ni anaitwa Amos Kaburu ambaye anafanya na Twaweza East Africa na tajriba ya miaka 14, nimekuarifu yuko nasi hapa na ataweza kuchanganua vile vile maadili anatoka vipi chuoni ama shuleni kusonga nje. Tuko pia na Josephine Mung'are ambaye ni wakili huyu, anafanya na shirika la FIDA, haswa ni mwenyekiti katika ile FIDA kwa zaidi ya miaka 25 amekuwa wakili, vile vile wakili wa kujitolea kutetea haki za watoto na pia wanawake. Mwisho kabisa Dan Mgera ambaye tuko naye ni mshauri nasaha Mlumbi, mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Karibu katika kiduara hiki tuweze kuyajadili zaidi matokeo yale.
Naam.
Umeona mwenyewe.
Naam.
Kwa nini shule zilizoaibishwa zote zilikuwa za wavulana?
Asante sana Lofty. Moja kwa moja ni kwamba mwaka jana lazima haya matokeo tuweke kwenye muktadha, in context, kwamba haya matokeo hayakuweza kufanyiwa moderation, na sisi kama Twaweza, mimi kama mwenyewe binafsi ni kufanya kama kusawazisha.
Naam. Kwa Kiswahili moderation, mueleze mtazamaji.
Kama expert katika masuala ya assessment nakubaliana na mtazamo huo kwamba matokeo haya yalitolewa kwa njia ambayo ilifaa, hayakustahili kufanyiwa usawazishaji. Cha msingi labda tuangalie
Unataka kutuambia kwamba miaka mingine matokeo husawazishwa?
matokeo husawazishwa kwa njia fulani.
Hebu tufafanulie.
Husawazishwa ndo yaweje?
Kwa mfano, A ya hesabu si sawa na A ya history.
Naam.
Kwa mfano utapata kwamba katika hisabati labda unakuwa na alama 60 kisha unakuwa na A plain.
Naam, kwa sababu wasemi mwaka huu wengi wameanguka, basi wacha A ianze 60
Lakini naam. Na ndio kwa sababu unaona kwamba somo kama la Kiingereza hakuna mwanafunzi ambaye alipata A Kenya nzima.
Kenya nzima.
Kwa hivyo mwaka huu alisema kwamba ili uwe na A unastahili kuwa na alama 80.
Naam.
81. Ukiwa na 80, you must get 80
Upate 80 kwenda mbele.
Na zaidi.
in every subject. You must have a mean grade of above 80 for you to have an A. So this is what has happened. Lakini miaka hii nyingine kule nyuma tumekuwa na a lot of consideration ili kuweza kuwapatia wanafunzi A. Kwa mfano katika somo la biolojia, iwapo utapata theory 100% lakini practical upate 20, hakuna vile ambavyo unaweza kupata A. Kwa sababu strength ya sciences imo kwenye practicals, kwamba lazima uwe umeweza kufanya vyema katika utendaji ndiposa uweze kupatiwa ile A.
Kweli. Utendaji
Lakini kwa mwaka huu tumeona kwamba A iliweza kusawazishwa, unakuwa na alama 80 ndiposa unaweza kupata. Tatizo ni kwamba kule katika shule zetu nyingi tumekuwa tukiwazoesha watoto wavulana kuambia kwamba wewe kama mwanaume, kinachowaponza wanaume kwa sasa ni ujeuri na kiburi ambacho wamekuwa nacho kwa muda mrefu, pamoja na ile tunaita ego. Kwa sababu tunawaambia kwamba ninyi kama wanaume, you are not supposed to do CRE, you are not supposed to do history. Kwa hivyo napata kwamba hata wanafunzi ambao hawana uwezo wanalazimika kufanya masomo kama vile physics.
magumu, mawe,
Actually wanakuwa na ile combination nasema kwamba physics, geography and business.
Haswa ukifanya yale masomo kama CRE na waonekana wewe kasi
CRE kabisa.
waitwa mke,
mwanamume waitwa mke.
Nakumbuka sisi tulipokuwa shuleni tulikuwa na somo lilikuwa linaitwa SEE. Na hata tulipokuwa tukijaribu kuwazungumzia wasichana tulikuwa tukiogopa sana. Usingesema kwamba nafanya SEE. Tulikuwa tunasema kwamba nafanya Science of Electrical Engineering, badala ya Social Education and Ethics.
kuwatishia.
Unajaribu kuficha aibu kidogo. Kwa hivyo Watoto wengi wa kiume wamefichwa kwenye hii kasumba kwamba lazima uweze kufanya masomo kama haya ndiposa uonekana kwamba wewe ni mwanafunzi bora zaidi. Na ndiposa kwamba kuna uwezekano, kwa sababu hili nasema kwamba kuna uwezekano, sisemi kwamba nina uhakika kabisa kwamba labda katika kuwepo na swala kama hili kwamba wanaume wameponzwa sana kupitia na kile kiburi walichonacho kwamba lazima tukaweze kufanya masomo fulani, huenda likaishia kwamba liweza kuwasumbua wanafunzi wengi sana. Na ndiposa nimesema kwamba tunapojadili matokeo ya mwaka 2015, tusijadili with a lot of conclusion. Itakuwa vema manake taarifa nyingi sana pamoja na ile data set haijatolewa.
Kwa hivyo ni kusema
Itakuwa vema kwamba tuangalie matokeo haya hasa zaidi mwaka kesho tutakapokuwa tukijadili wakati kama huu. Manake sasa ndipo tutakapoweza kuwa na picha kamili ya kuangalia kwamba 2015 was the baseline na 2016 it is now like a midline, yani ya kujaribu kupima na kuona kwamba hali kumbele kutaendaje.
mbele kutaendaje. Kwa hivyo wataka kusema kwamba kuna sababu nyingi ambazo si udanganyifu labda ambao walikuwa nao wavulana kitambo.
Lakini kwa sasa kabisa sidhani kama ni swala la udanganyifu pekee. Manake pia swala la udanganyifu katika mitihani lazima tuliangalia katika mfano tofauti.
Naam.
Unapouliza hawa wawili wenzangu hapa namna hivyo wameketi kwenye interview panels. Na tunajua kwamba katika interview panel kuna watu ambao ni specialists. Najua katika kituo chake wana coach people namna ya kujibu maswali kwenye interview.
Naam.
Kwa mfano tunajua kwamba haitoshi tu kwamba una zile technical skills, namna unavyoingia kwenye interview, unavyojibu yale maswali, unaangalia watu usoni, ile confidence ambayo uko nayo na kadhalika. Pia katika swala la mitihani kuna swala hili kwamba kuna watu ambao walikuwa tayari washajua trends na patterns jinsi ambavyo mitihani inaandaliwa.
Yaja.
Kwa hivyo si kwamba wanaiba mitihani, bali unaweza kuangalia trends. Manake kama unajua kwamba vector imesetiwa this year.
Lakini hapo nitatofautiana na wewe Bwana Kaburu.
Let me just finish first. Let me finish first of all.
Hapo nitatofautiana na wewe.
Let me finish first of all.
Naam.
Manake mitihani sijapinga kwamba wizi haujakuwepo, bali nasema kwamba lazima tuweze kuangalia swala la wizi kwenye muktadha mkubwa zaidi kuliko kuliangalia kama swala
Wizi umekuwepo.
Naam, Amos.
finyu. Wacha nimalizie tu kwamba wale wanaoandaa mitihani huwa ni walimu, wale wanaosahisha mitihani huwa ni walimu. Na mara nyingi ni kwamba na wanaofundisha pia ni walimu.
Na wanaofundisha ni hao walimu.
Kwa hivyo utapata kwamba kateli ya kwanza ilikuwa kwamba wale wanaoandaa mitihani wanajua kwamba mimi ni Dan, ninaandaa mtihani wa Kiingereza, mimi ni Amos naandaa mtihani wa Kiswahili, mimi ni Josephine naandaa mtihani wa historia. So because we are such a small circle, we are even capable of exchanging. Lakini pia ukiingia katika streets ungepata very very good analysis. Watu ambao wanajua kwamba mwaka huu swali kama fulani lilikuja, kumbukumbu lilikuja katika insha, hakuna uwezekano jinsi ambavyo utaweza kuleta kumbukumbu mwaka huu.
Tena.
Na pia kuna kile ambacho watu walikuwa washakijua kwamba kuna syllabus ya KNEC. Kulikuwa na syllabus ambayo KNEC ilikuwa ikitumia katika kuseti ile mitihani. Kwa hivyo wale waliokuwa wakijua walikuwa wanafundisha syllabus ya KNEC, hawafundishi syllabus ya KICD. Lakini mwaka jana kile baraza lililofanya alipoingia Profesa Magoha na Dr. Matiang'i ni kwamba walifutilia mbali ile mitihani yote na kisha mitihani ikaweza kuwa set afresh. So it's what we used to call like an emergency examination. And anytime you are given an emergency examination, so many people fail.
Utadunda.
So these are some of the reasons. So let's not just conclude kwamba swala la kudorora kwa matokeo kwamba limetokana na udanganyifu pekee.
Na si udanganyifu pekee. Asante sana. Dan.
Na mimi ninavyosema ni kwamba kwa kufutilia vile anavyosema walifanya bora. Maanake sasa ilikuwa kwa sisi hapa Kenya masomo ni kujaribu kutengeneza robots. Unaipangilia kabisa vile itakavyosoma, vile itakavyo, hivi ndio maswali yatakavyokuja, hivi ndivyo utakavyofanya na hivi ndivyo utakavyopita, alafu tutashangilia, tutaimba matokeo yatakapotokea. Haya ni robot. Education ama masomo ama elimu Lofty lazima imbadilishe mtu akili, si kupita tu mtihani. Lakini hapa Kenya tumelelewa katika misingi ya kwamba lazima upite mtihani, na anayepata alama ya A yeye ni ana uwezo mkubwa kimaisha. Hivyo ndio kasumba tulioingizwa kuliko yule aliyepata alama ya D. Na huo ni urongo mtupu ambao sasa umeingia kasumba wanafunzi, na sasa wakajipata huko katika kizungumkuti.
Naam. Kile kile.
Yeah.
Josephine, unajisikiaje, unahisi vipi ukiona kile kiwambo nimeonyesha watazamaji la kujuzwa kwamba shule zilizoaibishwa 20, 10 zile za kwanza ni za wanaume ama wavulana?
Vile mimi naona, mimi sio mtaalamu kwa upande wa elimu, lakini ningependa kusema kuna jinsi vile amesema hiyo watu walikuwa wamezoea mtihani vile inakuja na wakaanza kusomea mtihani.
Naam.
Mimi ni mwajiri. I intern people, lawyers. Unapata kijana ama msichana, ukiangalia grade zake, amekuja na alipita vizuri sana secondary school. Na amekuja university na amefuzu. Amekuja kwa ofisi. Sasa mpatie ile practical. Mwambie andika demand letter. Ama nichambulie hii kesi Ndio tukienda kotini nijue ni sheria gani tunatumia, anapotea.
Kabisa.
Kabisa.
A student. Unaelewa?
A material.
A material.
Immaterial.
Ukiangalia grades zake hata university.
Hata university kabisa.
Tumetengeneza marobot.
Tulikuwa tumefika wakati tulikuwa kama vile anasema tunatengeneza robots. Bora mtu apate A ndio aweze kuonekana amefaulu.
Ah. Naam, Josephine. Wewe
Akipata A anaenda anasomea law. Wengine wana survive, wanapita, wana graduate.
engineering.
Wengine wanasomea engineering, medicine. Juzi nilipeleka babangu mzazi Kijabe AIC. Ninaona madaktari, ukiona huyu anaelewa ni kitu gani anafanya. Ukiona yule mwingine ukimwambia nimeona watu wakisoma x-ray pale, anaenda kufungua kompyuta hakuna. Na ni daktari.
Wale vijana vijana.
Wale vijana vijana. Sasa unaanza kusema kumbe Matiang'i alikuwa anasema ukweli.
Point.
Tumefunza hawa watoto waende wakuwe doctors.
Pita mti.
Because ukipata daktari wewe umefuzu, you are able to understand hizi vitu. Ukipata A utaenda kusomea udaktari. Ukipelekwa hospitali utaweza kutibu mtu. Na ndio nilikubaliana na Magoha alipokuwa anasema hawa watu unawapatia A, wewe unaweza kubali wakupasue kama daktari.
Kabisa.
Ushampa A ya Bwerere.
Wanajua ni kitu gani wanafanya. Na unajua sisi kama jamii, the parents, the teachers, the society, sisi ndio tunadhulumu huyo mtoto. Sio mtoto ako na makosa. We are the ones who have created this kind of scenario.
Naam, Josephine, katika hii dhana ambayo wengi wako nayo kwamba wanaona kwamba wavulana walikuwa wakiwadanganya ndio maana wameaibishwa. Ukiona hii orodha kwamba zile shule zimeaibishwa, wewe kama mwanamke unahisi kwamba sasa muda wenu umefika wa kuibuka ama unahisi vipi? Mnajihisi kwamba pia nyinyi mmefika?
Na nilisema tukianza hii mjadala kuwa elimu ni sawa, wasichana wanafunzwa the same. Lakini hapo nyuma tulikuwa na ile kitu tunasema socialization. Ulikuwa unaambiwa wewe soma, wanawake anakuwa walimu, wanawake wanakuwa manurses, secretaries.
Nurses.
Siku hizi wasichana wameambiwa enda kuwa engineer. Wakati nilikuwa university over 26 years ago, kulikuwa wasichana watatu walifanya engineering course. Watatu peke yake kwa class mzima. Wawili walikuwa twins na mmoja from a different family. Hiyo inakuonyesha kwa wakati huo hakuna mtu alikuwa anakubaliwa ama anakuwa encouraged kuwa engineer.
Naam.
Kwa wakati huu ukienda chuo utakuta 50-50. Wasichana vijana wanafanya engineering.
Naam, muda
Kwa hivyo imekuwa wakati watu wameanza kuambia mtu kile ndugu yako anafanya pia wewe unaweza.
pia unaweza fanya.
Sio ati tuseme wasichana sasa wameimbuka, walikuwa na hiyo uwezo. Society ndio ilikuwa imewafinyilia chini.
Wafinyilia. Sasa wamefika.
Sasa wamepewa nafasi na wana prove kweli society was wrong.
Asante sana.
Yeah.
Na muda umetupa kisogo, sekunde 30 tu, maneno yako ya mwisho.
Asante sana Lofty. Nafikiri kuanzia pale ambapo Josephine ameachia, ni muhimu sana kama jamii tuweze kuangalia mtoto wa kiume. Manake mimi nina binti mdogo wa miaka 4 and she's a very confident girl. Lakini nisipoandaa wavulana hawa, ni nani atakayeamua huyu msichana? So lazima tujue kwamba kama jamii tuangalie kwamba hatustahili kukuza jinsia moja bali tukuze jinsia zote mbili.
Naam.
Hilo ndilo la kimsingi zaidi, na kwamba ile pressure ambayo wanaume wamewekewa sana, pia nao wajaribu kupunguza ile pressure wenyewe. Manake hakuna haja pia wewe kama mwanaume kujua kwamba kutumia mikato kwamba mimi ndiye ambaye nina uwezo na kadhalika, bali ukubali kwamba kama wewe binadamu una kila ambacho unakiweza na pia una mapungufu yako kama binadamu.
Ile ya kutumia mikato nini. Asante. Dan, sekunde 30, neno lako la mwisho.
Wanaume lazima wajue maisha yamebadilika. Wanawake siku hizi wana uwezo, wanasoma, wanapata kazi, wamekuja na nguvu.
Wamekuja na nguvu.
Na wewe ukioa msichana na hana pesa kukushinda, tafadhali mwache alipe bills pia. Usijifanye kwamba wewe mwanamume ndio waweza kuiba uje ulipe bills umuoneshe.
Kaibe.
Ama kama wachumbia, usimpeleke msichana panari kutaka kumuonesha baba ana pesa labda kukushinda wewe.
Date ya kwanza.
Deti ya kwanza, makinika. Alafu wazee lazima wakae chini na watoto wao wa kiume. Kama alivyosema pia mimi nina watoto wangu wa kike wasichana wawili, na nawaambia mnaweza fanya chochote hapa duniani na kubadilisha ulimwengu. Lakini utakutana na watu hapa maduduvule wasiojielewa, wasio na uwezo wa kufikiria, watu ambao wanaona wanaweza tumia
Kabisa.
Wawachanganye.
njia watasumbua watoto wangu.
Kabisa.
Sasa.
Hapo hapo kwa kusumbuliwa utaenda kumalizia kando. Josephine, wewe nitamaliza na swali nimeuliza hawa. Je, unadhani kati ya mwanamke na mwanaume nani amedororesha maadili? Tukimaliza.
Maadili sifikiri ni watoto na sifikiri naona maadili ni sisi sote.
Sekunde 30 Josephine.
Sababu kama mimi mama nalea vijana, nalea wasichana. Ni vizuri tuanze kuongea na watoto, tuwaonyeshe dunia imebadilika.
Kwa hivyo si mke wala si mume.
Yeah.
Asante. Haya, tunamalizia hapo. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Tutamatisha Kimasomaso. Mada ilikuwa ni je, unadhani kati ya wanaume na wanawake ni jinsia ipi imedorosha maadili katika jamii? Tutazidi kujadili katika mtandao wa kijamii, lakini na kuacha na kimbwanga. Kabla hapo, kumbuka katika awamu ya pili, upande wa pili wa studio, Ali Manzo atakuwa anakuletea taarifa kuntu katika lugha hii teule ya Kiswahili kwenye KTN Leo Weekend. Kwa hivyo